Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama atakayebaki anasema ghairi almaghdubi alaihim waladdallin, amesimama mbele ya Allah huku anafikiria lini nitakwenda kusherehekea Christmas, huku anazipanga pati zilizokuwa nyingi katika mwisho wa mwaka, moja huku moja kule, moja mashariki moja magharibi. Tajipanga panga vipi ili ipate kuhudhuria, wala isinipite wala isinikose pati yoyote katika pati za kusherehekea ghairi almaghdubi alaihim waladdallin. Huyu vipi ataipata hidaya? Itamwijiaje hidaya katika wakati yeye mwenyewe anatafuta sababu za kuwafata wale ambao Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuhadharisha kuwa nao, tena akatuhadharisha kwa nguvu kabisa sallallahu alaihi wasallam kwamba atakayefanana, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, atakayefanana na watu fulani basi yeye ni miongoni mwao. Wewe unapojiamulia kusherekea baadhi al-a'yad lighairi almuslimina, anta taqbalu ba'd al-i'tiqadat in lam takun kullaha. Wewe hakika yako unapokubali kusherekea baadhi ya sherehe za wasiokuwa Waislamu, sherehe ambazo ni za dini kwao, basi wewe tayari umekubali nyenendo zao. Na cha pili kibaya zaidi ni kwamba unasapoti waendelee na upotofu wao, na hata sisi Waislamu tupo nao pia. Ikiwa ni disco tunacheza nao, ikiwa kuna party huku, hata kama kuna ulevi na wanawake na hili na lile, tupo na nyie, tupo na nyie sambamba, kama wanasema. Endeleeni na upotofu na tunakusaidieni katika upotofu. Katika wakati Muislamu huyu alitakiwa afanye dawa, awaite hawa, awaoneshe upotofu wao, awaoneshe kwamba wao wapo katika njia mbaya, na walitakiwa waje katika dini aliyokubali Allah, ambaye amesema waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Na atakayechagua au kufuata dini yoyote ile ambayo sio Uislamu, basi hatakubaliwa na Allah, bali siku ya Kiyama huyo mtu atakuwa miongoni wale waliopata hasara. Je, unapokwenda kusherekea Christmas na ukawa nao katika kila hafla na ukawa upo mistari ya mbele katika sherehe zao, umeingia katika aya hii, umewaita au unawasapoti na wewe upo nao kama anavyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi.